Breaking news za Angela Atieno, ladies and gentlemen, a first year student pale Kenyatta University, ladies and gentlemen. Huyu mwanamke guys anasomea ualimu, lakini sasa hivi ana trend. Niambie guys, ana trend kwa sababu ya nini? Huyu msichana guys ana trend baada ya kuweza kupost gari expensive aina ya G-Wagon. Oh my God. Alipost gari aina ya Mercedes G-Wagon. Hii gari yenye na ambayo Bahati alinunulianga bibi yake Diana. Unaona? Huyu msichana amepost gari nyeusi, gari ambayo ni aina ya KDQ. Unaona? Huyu msichana alitoa pesa wapi? Huyu msichana, ladies and gentlemen, nyumba yenye anaishi inasemekana anaishi Kilimani, nyumba very expensive. Unaona? So guys, huyu msichana inasemekana ya kwamba amekuwa tajiri all of a sudden na ni first year student. Hizi pesa anatoa wapi na ili hali huyu msichana afanyi kazi? So ladies and gentlemen, wale marafiki wenye na ambao wanasoma na yeye kwa hiyo university guys, wameamua kumuexpose, wameambia Wakenya ya kwamba huyu msichana anafanya kazi ya kujiuza online kwa hizi apps za OnlyFans.
After this my message to Angela. Huyu Angela anajijule matako kubwa kubwa.
Unaona? Huko ndio mahali na ambapo uwanga anapost video zake akiwa uchi, akiwa anajifanya, akiwa anafanywa, ndio ili atengeneze pesa. Na hizo application, ladies and gentlemen, sio moja. Ukienda huko kwa X Twitter, hako huko na account. Ukienda Telegram ako huko na account. Ukienda huko Stripchat ako huko na account. Ukienda inaitwa ngo Snapchat pia vile vile ako huko na account. Hizo account zote zinaingiza pesa. Unaona? Hizo account zote zinaingiza pesa. Na huyu mwanamke guys, anapoulizwa kama ni ukweli, anaingia live kwa TikTok na anaanza kuambia Wakenya ni uongo. Mimi niko na kazi yangu ya salonist, mimi ni mtu na ambaye ninajituma, nafanya kazi ya Airbnbs, sijui ni nini. Hata sasa hivi nimeanza kazi ya tour, sasa hivi ninachukua wazungu kutoka ng'ambo, ninawapeleka Masai Mara, sijui ni nini. Sasa ninataka wasichana warembo wenye na ambao watakuwa wanatuliza hao wazungu. Watakuwa na watuliza wakiwafanyia nini guys, kama si kuwanyonya mijulus guys, ladies and gentlemen, na kuwakojoza. Ladies and gentlemen, tuambiane tu ukweli.
Ni job gani? Cosmetic, but bado ikisimama tu, bado ikimaliza tu hivi. Same way nilianza na nyumba. Si nilianza nyumba. Nikamaliza tu hivi ndio mkajua. Mimi sikuwa nakuja kuambia kama nimebuy, kama nimebuy, kama nimebuy, kama nimebuy. So same way nitafanya tu hiyo. Juu kila siku ni ushika video. So nitawaambia venye kulianza hadi venye kukakua. But hiyo nitaandika mtu juu nataka kuanza ingine ya kunini wazungu. If there is any white person or black Americans, watu wa majuu, kikuja huku Kenya, unapigia timu yangu, kisha tupigia, tuko na gari, tunakupeleka kwa B&Bs, si B&Bs, hotels yenye unataka, tunakutembeza. Maybe unasema niko hapa for 1 month na wataka siku kama hii na hii, hii na hii. Tunajua kuna wenyeji Nairobi. Namwambia $5,000, hiyo ni 1 million na tuko watu wanne. Tuko watu wanne. That's 1 million. Wakiwa na nani? As in, yeah, Safari Tours bas. Hiyo ni one. Kwanza mwenye sahii wanakuja hii ni inaitwa aje? Holiday. Yeah. $5,000. Mko watu wangapi? Watano. Wanne. So mimi plus 3 of my friends, okay? So you $5,000, mimi nikule 300K juu mimi ndio CEO. Then now, tabaki 200.
Tunaweza jua venye tunagawana. But mnaweza pata watu wengi. Mkipata hata wazungu kaa watano. Juu mimi ndiye nakuanga na wao wasee wengi sana, wazungu wengi sana. Mwenye wanataka wakikuja Kenya wakuone, mpeleke around and stuff. Yeah. So I just look for two of my hii nayo itaandika marafiki, lakini ya cosmetic nayo nitatoa mtu shago. Yeah. Namesake, hi. Yeah, cosmetic nayo nitatoa mtu shago. Watu wanasema ati mimi najua Kenya nasema, mtu anasema ati sijui Telegram, hadi kama sasa tuseme ingekuwa mbona huyu mtu asiingie Telegram? Kuna wenye wako Telegram na bado wako tu. Ama nadanganya guys, am I lying? Si lazima, it's not a must kwa hivyo. Mi hadi siko Telegram, nashangaa watu na Telegram. Yeah, ni ukweli, exactly. Si ati TV ni TCL, hii TV ni Hisense. Hata kama hata wewe hebu ingia kwa hiyo site uone kama utatengeneza hata $200 per month. Just see. Kuna hadi watu wenye wanashindwa. Just ingia tu, uta download tu. Kwani nadhani uta download tu ukae hapo nayo. Uta download ukae tu hapo nayo ukijiangalia nayo. Sijasema site, sijaongea. Nimesema hata mtu amesema site.
Huyu msichana amekaa kwa kiti, amejifunika mapaja na pillow, anaexplainia Wakenya. Nao Wakenya pale kwa comment section wanasema tu please tuambie ni wapi huko. Yaani Wakenya wenye wanateseka hao wataki kujua, hao wanataka kuteseka, wanataka tu kutajirika, wamechoka kuteseka. Yaani hii Kenya yetu mahali imefika saa hii guys, wakati mnaanika mtu akifanya maovu, nao watu wanatamani kuonyeshwa venye hayo maovu yanafanywa, hata wao pia wakuweko na pesa, kwa sababu kuna watu wengine kwao ni kama walilaaniwa, ni kama hawatawahi kukua na pesa. Wamejaribu njia zote kukua na pesa, lakini haiwezekani. So wanataka waone kama hii pia ya kujiuza hii pia inaweza ikafanya waweze kukuwako na pesa. Unaona hiyo laana ya kutokuwa na pesa wanataka kuivunja kwa vyovyote vile. Ladies and gentlemen, ni uchungu, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Imeniuma, imeniuma. Nimeona jinsi ambavyo huyo msichana Angela anarombosea wanaume makalio huko TikTok na Instagram mpaka nimeshtuka. Huyu mwanamke my friend, matako anatembea akiwa na panti peke yake. Sasa nyinyi wenye mnaona, kwa sababu mnajua kwa hizi ma application hazikubaliwi mtu kupost vitu za uchi, lakini ukiangalia pale kwa mabayo unasikia huyu msichana anakutuma uende uclick link kwa bio, anakuambia click link kwa bio. Sasa hiyo link kwa bio ndio sasa umuone sasa akifanya hizo vitu tunaongelelea, lazima uclick alafu ujaze the terms and condition pale, ndio ili sasa uweze kujoin. Unapoingia tu namna unasikia tu pa umechapwa na mami, hey! Unapigwa na butwa, uchi utafanyia nini? So hawa marafiki zake huyu jamaa mwenye na ambaye guys ameweza kumuongelelea, anasema wanawake wenye wanajiuza ni wengi na hakuna mtu anamkataza kutojiuza, lakini anamwambia awachane na hii kosi yenye anajifunza ya ualimu, kwa sababu guys, hauwezi fanya kosi ya ualimu alafu una expect in future ufundishe watoto wa watu. Hakuna mzazi mwenye anaweza kukubali wewe malaya umfundishie mtoto wake. Manake guys, sasa hivi wasichana siku hizi wanaposoma wanafika high school, wakishaingia tu universities wanapatana na wasichana kama hawa. Sasa wewe unadhani huyu msichana ni wasichana wangapi wenye wamejoin hiyo university wenye already ashaingiza huko? Unadhani ni wangapi? Na unasikia anakuja live kwa TikTok akiambia watu ana recruit, anatafuta new staffs, ana recruit. Sasa unashangaa. Mnakumbuka Kemunto? Kemunto pia, ule Kemunto mwenye alikuja kaanika venye wanawake wanasambaza ukimwi, hata yeye pia vile vile anaishi Kilimani na alikuwa anasema yeye ni president wa Roscoco Entrepreneurs. Yeye uanga ana host wasichana, anawafungulia hizo ma application. Sasa pesa zikiingia, kuna vile uanga anakula share yake, unaona? Huyo msichana, my friend, let me tell you, ameharibu wasichana wengi sana. Ameharibu wasichana wengi sana. So siku hizi wasichana, hizi kazi za kusomea hizi, my friend, wacha nikwambie, hazilipi. Sasa hivi ati ndio utajirike, ndio ukuwe na pesa, ndio ukuwe na simu expensive, lazima ufanye hizi kazi mbaya mbaya. So huyu jamaa akaendelea kwa kuadvise huyu mwanamke akimwambianga, tafadhali wewe Angela, zile video zenye unapostia watu kwa mtandao, hata kama zinakutajirisha, wakati tunakuona kwa Instagram, wakati umepiga picha nini, umeweka kwa TikTok, umeweka wapi, hizo picha ziko sawa, na pia ile simu yenye unatumia ni expensive, lakini wakati unarekodi video za kuwekea watu uchi huko, ukikulana ama ukikulu ama ukiingiza mikono ukifanya nini, hizo video hazikuangi na quality mzuri, unaona? Na hizo video hazita kugeneretia pesa milele. Lazima ujaribu kufanya mpango, tafuta lights mingi sana kama wakina Alisha Kanini, weka lights kwa room kabisa. Wakati unajirekodi, my friend, unatolewa ukiwa umejipaka mafuta. Ni kama tu sasa mtu mwenye ako kwa TikTok live vile anaonekananga anakuanga amepakwa mafuta. Hizo mafilters za TikTok zinafanyanga huyo mtu anakuwa mpya, unaona, anakuwa mumupya. Lakini sasa usipotumia lights, kuna vile unakuwa giza. Watu wengi hawapendi giza, wanataka vitu brand new, unaona. So alikuwa naambiwa ajaribu kuangalia sana hiyo pande sana, unaona. Hakuna mtu anamkataza kujiuza, yeye aendelee kujiuza, aendelee kutajirika, hakuna mtu anamkataza, unaona. Kwa sababu aim ya kila mtu Kenya ni kupambana na umaskini. Kama wewe ni malaya, danga sana. Kama wewe kijana, ladies and gentlemen, unalala na wamama wazee for a living, wewe endelea kulala na huyo mwanamke akupe pesa utoboe, eh?
Baby, good.
Sijui kama unanipata. Kama wewe ni mkulima, lima.
Baby, good.
Usikae kizembe, usiwe mchagua jembe. Hey, mnajua hiyo wimbo? Huu mwaka ni mwaka kufosi, yani mtake msitake miutanita bosi. Huu mwaka huu mwaka huu mwaka huu mwaka. Hey. Yani let me tell you guys, hii mwaka guys, watu wana force vitu. Watu wana force vitu, watu wamesema hawatakufa hata kama watachomwa, wachomwe, wataki kujua, because hakuna mtu mwenye ako 100% ya kwamba ati atakapokufa ati ataenda mbinguni. Unaona? Kwa sababu hata Biblia ati unapoisoma iko very complicated. Ukisoma tu Biblia vizuri utakuta, my friend, hata kuangalia tu matako ya mwanamke hivi, hiyo ni dhambi. Kuangalia tu mtu vibaya, hiyo ni dhambi. Sasa mtu akijiangalia anaona hata kabla hata afanye hiyo mambo ya ngono na kujiuza nini, already ako na dhambi. Hayuko qualified hata kwenda mbinguni. Sasa anaona juu atachomwa tu, wacha tu achomwe tu mara moja, asisemange ati I wish ningefanya dhambi zaidi juu ninachomeka na nilidhani ya kwamba sifanyi dhambi. Sasa mtu anaona tu wacha tu afanye dhambi, si atachomwa tu, whichever way, si atachomwa tu. So ladies and gentlemen, huyu msichana guys, mkimwangalia vizuri, huyu msichana kuna wakati alikuwa amechapa sana, alikuwa anateseka, alikuwa na struggle hata kutengeneza video, lakini wakati tu alipata tu group mbaya ikamshika mkono ikampeleka huko ikamwambia kuja tukuonyeshe mahali pesa zimekaa tu, akapelekwa akaonyeshwa. Sasa huyu msichana my friend, inasemekana amekuwa akispoil mama yake na pesa, hata anavalia nguo zingine fupi fupi my friend, anakalia mama yake my friend. Mama yake tu anafurahia, yeye hataki kujua chenye mtoto wake anafanya. Yeye as long as tu pesa inaingia, yeye hataki kujua. Niambie ni mzazi mgani mwenye ataona mtoto wake anafanya vitu mbaya mbaya kama hizo na asimkanye? Unajua, let me tell you guys, mzazi mwenye na ambaye ameokoka na amelelewa kwa kanisa na amelea watoto wake kwa misingi ya kikanisa, hawezi akakubali kuona mtoto wake anavaa uchi ama nusu uchi. Lazima amkataze. Lazima amkataze. Na unajua ni msichana ako kwa university.
Unapoenda kwa university ukiwa umevaa uchi, una attract nani? Huyu msichana alipopelekwa kwa university alikuwa analipiwa hostel ya 2000. Msichana akatoka pale yeye mwenyewe aka advance akaambia madhe, madhe, usirudi kunilipia. In fact mimi ndio nitakuwa na kusupport. Msichana kwa university ana bado anajilipia bills na bado ana support mama yake. All of a sudden msichana anaishi Kilimani. All of a sudden ako na G-Wagon. Na si G-Wagon tu, brand new. Ladies and gentlemen.
After this my message to Angela. Angela na Jujule matako kubwa kubwa. I've seen some of their videos yenye umepost kwa ile website fulani ya mashabiki wa kipekee, and let me just say hizo videos ni garbage, hizo video ni trash. Sawa? Nataka ujue kitu moja, already wewe ni poko. As long as umepost video ukiwa ndethe online kwa hiyo website, wewe ni mpoko, unanisikia? So my advice to you is just be a full blown poko, at least be a good poko. Unanisikia? Advice yangu kwako ni post videos at least ina make sense, kwa sababu hii ni issue umeingia, hiyo profession umeingia, lifespan yake inakuanga very little, inakuanga very small. So make sure you uploaded the best quality videos na uziweke hapo hivyo, kwa sababu lifespan yako hapo hivyo haita last. Nimeona juu nasomea teaching, let me just be honest with you, hakuna wazazi watakubali mwalimu mwenye ako na picha zake akiwa ndethe online asomeshe watoto wao. Hakuna walimu wazazi watakubali watoto mwalimu mwenye ako na video zake akitengeneza matako TikTok, Instagram, Facebook na X akiwa half naked afunze watoto wao. Sawa, my advice to you, ningekwambia hata ni aje, drop shule, just drop out of school, drop out Kenyatta University, there's nothing you're doing, kwa sababu there will be no career. The moment uli upload video zako ukiwa ndethe online, career yako iliisha. Anything after that, sahau, there's no falling back. Hakutakuwa na sijui redemption story ati utaanza kukuwa mwalimu, wachana tu nayo. Be a full blown poko, enda online, post hizo video sasa vizuri, vitu zina make sense. And either manager wako ni dem, fire huyo dem, anza kuwork na manager mwanaume, unanisikia? Kwa sababu you have so much potential but you are wasting your time. And let me tell you, hakuna haja one day in the future unaanza kuregret, oh, sijui mali niliupload hizi video, oh, sijui mali nilifanya hizi vitu, yetu tuliupload video za ufala. So please focus, lock in, drop out shule na anza kuupload videos mzuri, kuwa full blown poko. Kama utakuwa poko, at least be a good poko. Cha kuwa poko half ass haisaidii, unanisikia? Na utaonekana kuonea, utaonekana ni bullying, utaonekana ongea ujinga, but trust you me, at the back of your mind unajua there's no turning back right now. Hakuna kuturn back, so you might as well just go all the way. Haya.
Ladies and gentlemen, wazungu my friend. Wazungu my friend, kuna wazungu tu mafala huko ng'ambo my friend. Wanajuanga Kenya ngono inakuanga tu, yani imeanikwa kwa street, yani kila mahali ni ngono. Wanakuja kusimpia huku Kenya kwa wasichana wetu wa Kenya wakiwatajirishanga. So mzazi kama huyo guys ni mzazi na ambaye anafaa kuongeleshwa, kwa sababu let me tell you, ile siku mtoto wake atapatikana akiwa ameuliwa na hao wanaume, atalaumu nani? Sasa hivi mkiangalia Pastor Kanyari, hiyo familia yake ina pay a heavy price baada ya mtoto wao Starlet Wahu kuweza kuuliwa na John Matara kwa lodging wakiwa wametoana huko kwa internet.
Msichana huyo alifika katika jengo hilo akiwa na mwanaume usiku. Mwanamke alivalia nguo nyekundu. Wawili hao walielekea katika chumba hicho. Tulipata picha za CCTV zinazoonyesha kilichojiri kabla ya msichana huyo kuuawa.
Msichana akatoka kwao akaacha mali ati anajitafutia pesa, kwa sababu ndugu yake alikuwa anamwambianga mwanaume ni wallet. So msichana amekuwa akitafutanga pesa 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 bila ya kujua ya kwamba hao watu wenye unakula pesa zao, kuna wengine unawapromise ndoa alafu baadaye unawazimia simu, na hao watu hawajui kazi yenye wanafanya for a living. Watakutafutia machinery. Unajuaje kama John Matara ni machinery mwenye na ambaye alilipwa na one of the people wenye huyo mwanamke ashawaibia pesa zao, alafu akaenda pale akiwa na mission kumpima ukimwi, kumkula bila condom na kumuua. Ladies and gentlemen, na kumpora pesa zake zenye zilikuwa kwa M-Pesa na kwa bank. So sasa hivi hiyo familia ina regret, ilipoteza msichana wao kwa sababu there is no way nyinyi mumeokoka. Mama ni prophetess, brother ni prophet Kanyari, na pia ndugu ya Kanyari pia bado ni pastor. Haiwezi kuwa ya kwamba mmeproduce mwanamke na ambaye Ni socialite. Hiyo familia inafaa maombi. Hiyo familia ya Kanyari inafaa maombi, I'm telling you. Sometimes wakati ninaangalia huyo Kanyari, sister yake nikimweka hapa na nichukue pia niweke huyu mtoto wa Kanyari, vitu anafanya kwa online, ni mtoto mdogo sana, lakini vitu anafanya online. Huyo msichana, my friend, anafaa mzazi wake, my friend, amwambie awachane na mambo ya social media. Msichana hajafikisha hata 18 years, lakini vitu anafanya kwa mtandao, yani unaona kabisa anaelekea ile barabara yenye sister yake alikuwa anaelekea. Ladies and gentlemen, ni noma. Ni noma, ni noma, ladies and gentlemen, ni noma, ni noma sana. Ni uchungu hata kwa mzazi. Ni uchungu hata kwa mzazi. So ladies and gentlemen, sijui maoni yako ni gani, lakini mimi hawa wasichana mimi wamenichosha. Hata tuongee hawasikii. Kuna tena mwanamke tena mwingine tena mwenye anatumia tu jina the same na huyu mwenye anatrend kwa social media kwa sababu ya umalaya. Sasa huyu na yeye pia anaitwa Angela Atieno Oduru, at 32 years old. Huyu naye, ladies and gentlemen, as we speak, ako kwa hospitali amelazwa. Wapi? Uko Mombasa. Eh? Amelazwa huko Mombasa, mahali panaitwa Diani. Huyu msichana na yeye inasemekana alikuwa anadate mzungu. Huyu mzungu ni mtumiaji wa cocaine. Sasa akishatumia hizo cocaine huanga anakuwa mwenda wazimu. So inasemekana alikula huyo mwanamke akakuwa na nguvu mingi, akaanza kumpiga. So alikuwa anampiga akimkula, alikuwa anampiga akimkula. Huyo msichana akapiga nduru, akapiga nduru, akapiga nduru hadi soja akaita caretaker, wakakuja kumgonga gongea huyo mtu afungue mlango. Huyo mtu wakati alifungua mlango waka manage kurescue huyo msichana, lakini kabla wafungue walikuwa already washapigia polisi simu wakuje. So wakati huo msichana alitoka pale ndani, alitoka pale ndani akiwa na majeraha, sijui alikuwa anapigwa na rungu, sijui alikuwa anapigwa na mwiko, sijui alikuwa anapigishwa kichwa kwa ukuta ama namna gani. So inasemekana, my friend, ladies and gentlemen, hii kisanga iliweza kufanyika Diani Bomaboda Cottage along Beach Road, unaona? So wakati polisi walifika walipata already soja wamemanage kurescue msichana kutoka kwa hiyo nyumba, lakini huyo mzungu amejifungia huko kwa nyumba na ana shout. Hata majirani, ilikuwa usiku, hawalali kwa sababu ya kelele. So polisi walijaribu wakajaribu huyo mtu afungue, lakini alikuja akafungua. So alipofungua akashikwa na akapelekwa police station. So kufikishwa police station, ladies and gentlemen, akakuwa muaggressive, akifanyanga tu mapua, yani ni kama hizo madawa ndio alikuwa amezivuta, bado ana imagine anazivuruta, unaona, akitukananga hapo maskari. Wanawake wenye ambao mnapenda pesa, wanawake wenye mnapenda pesa, ladies and gentlemen, mtakufa vibaya nyinyi. Lakini guys, hata wakati hizo stories zinafanyika ama wakati hiyo video inacheza huko kwa mitandao, ukienda kwa comment section, wasichana wanasema tupatiwe namba ya huyo mzungu. Mimi hata nikiuliwa, as long as tu napata pesa. Umaskini na shida imewachosha, wamechoka, wamechoka. Kama haujawahi kuwa maskini ama kama haujawahi kukosa pesa, huwezi elewa, hauwezi elewa. Kuna hii msemo inasemanga ama kuna hii wimbo inasemanga, get rich or die trying, get rich or die trying. That is what these people are doing. Wanawake wameamua kutajirika ama wakufe wakijaribu kutajirika. Manake ladies and gentlemen, hakuna kitu mbaya kama shida. Shida ni mbaya, na usiwahi ombea hata rafiki yako, hata kama ni enemy wako, kukuwa na shida. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen, I hope mnanipata vizuri. So thank you so much guys for listening. Please leave your comment there on the comment section and let me hear your view. Au vipi guys? Mjue nawapenda sana, ni mimi wenyu hapa Mumbea namba 1 kwa jina Jackson 254 TV. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Sijui kama mmeona huyo msichana wa KU nyinyi. Yaani mtu ameingia tu hostel juzi, nikiwa like hata nilikuwa naishi wapi? Sikuwa hata nimehama kwa bedsitter, lakini dem nimemwona akiingia shule anaishi kwa hostel. All of a sudden ameenda kwa apartment, man, niko na lift. Kwa kidogo hivi nadhani hiyo ni maajabu.
Power of matako.
G-Wagon. Nakwambia kitu inakufanya usiendelee ni shame. Shame tu ndio inakufanya usiendelee.
Na morals.
Si ndio? Ukiacha kuogopa venye watu watasema, utakuwa tu sawa.
Child of God, child of God.
Enyewe watu wenyewe, good girls go to heaven but bad girls go to wherever.